Kwa jina ninaitwa Joel Barton Mwakatumbura, ni chifu mkuu wa machifu wilaya ya Rungwe. Nipo hapa pamoja na wanarungwe, wazee wa Rungwe. Tumekuja kwa ajili ya Mheshimiwa Dr. Tulia hapa kwa kumtakia kila la heri alipotiania pale anapokwenda kutiania. Tumeona ni vema tuje tumpe mkono wa heri na baraka kwamba kule anakokwenda ionekane kwamba sisi wazazi tumeshamkubalia na tumemtuma. Na katika kumtuma tunatoa hiki kichache kuwa msingi wa kwenda kuchukulia fomu pale anapokwenda kutiania ya kuwania kiti cha ubunge. Katika jitihada zake anazozifanya Mheshimiwa Dr. Tulia katika wilaya ya Rungwe, mkoa wa Mbeya pamoja na Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo tumeona kwamba tuungane naye mkono katika kuwania kiti cha ubunge. Sasa sisi kama wazazi tumeona kwamba ni lazima tumpe mkono wa heri. Rai yetu ni kwamba Dr. Tulia Ackson Mwansasu, tunakutakia kila la heri katika kinyang'anyiro hiki cha uchaguzi. Nasi tuko nyuma yako na ukapate ushindi.
Mimi naitwa Edward Anyiswe Bukuku Mwanjali. Mheshimiwa Tulia, naibu spika wa Bunge, sisi tunakutakia safari njema ya kwenda kugombea. Sisi kama wazazi wako tumeona matunda yako ambayo umetufanyia. Na mheshimiwa alipokuteua kuwa naibu spika alikuona, na sisi pia tunashukuru na aendelee kukuona. Asante sana.
Mimi kwa jina naitwa Hanbedi Sanga, natoka katika kata ya Kawetere hapa Rungwe mjini. Kwa kweli sisi kama wazazi, kama kaka zake wa Mheshimiwa Dr. Tulia, sisi tumefurahi sana kwa kuona kwamba mtoto wetu anagombea ubunge pale jimbo la Mbeya. Sisi tumefurahi mno na tunasema Mwenyezi Mungu ampe nguvu na utendaji wake wa kazi. Hatuna maneno mengi sana ya kusema, ila tunamtakia kila la heri. Mheshimiwa Rais, tulitoa shukrani mara ya kwanza na leo tunarudia tena. Tulisema hivi, nyota ya Tulia imeonekana mapema. Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli ndiye aliyetuonyesha nyota hii. Na baada ya nyota ya Tulia kung'ara na kuiona, na sisi tunaunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa kazi aliyoifanya, hasa kwetu sisi Wanarungwe. Tumefurahi mno, na salamu hizi zimfikie kutoka kwa Wanarungwe. Sisi Wanarungwe wote tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Dr. Tulia ametutuliza na sisi tumetulia kwake Tulia. Kwa hiyo Tulia ni tulizo letu sisi. Asante. Pia na nimesema kwamba tunamshukuru Mheshimiwa Rais, maana ndiye aliyetuonyesha nyota na nyota imeng'ara. Kwa hiyo sisi kama mamajusi tumfuate.
Mimi kwa jina naitwa Tunsubile Kalinga. Mimi namshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi nzuri ambayo anaendelea kutufanyia sisi wanyonge wa Tanzania. Ninashukuru sana tena sana. Ninaomba Tulia Ackson akafate nyayo za Pombe za Rais Jamhuri wa Muungano wa Tanzania anavyotufanyia sisi wanyonge wa Tanzania, na yeye akaendelee kufanya hivyo hivyo. Asanteni.
Asante. Anaitwa Abraham Jacob Mwakapimba. Ni kijana pia ni kiongozi wa chama. Kwa hiyo nimeongozana na hawa wazee kwa ajili ya kufurahia nia ya naibu spika Tulia Ackson, lakini heshima na shukrani namrudishia Mungu na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano. Yeye sisi tulizaa tu na ni dada yetu, lakini yeye ndo amemng'arisha mpaka tukamuona ni mtoto mzuri. Kwa hiyo heshima hii ukatufikishie kwa rais kwamba tunashukuru sana Wanarungwe kutupa heshima, tumepata spika. Na katika miaka 5 sijawahi kuona bunge lenye heshima lililotulia. Litafuta Tulia ambaye anaweza kalituliza bunge kweli kweli.
Magufuli hoye!
Oye.
Asante kwa machache haya. Mheshimiwa Tulia, safiri salama, nyota yako Mungu ameshaing'arisha, tuko pamoja na tuko nyuma yako. Asanteni sana.
Nichukue fursa hii kuwashukuru sana wazazi wangu wa wilaya ya Rungwe, wazee na vijana, kaka zangu wote kwa pamoja, mama zangu, baba zangu, kwa jambo hili kubwa walilolifanya la kunipatia fedha taslimu kwa ajili ya kuchukulia fomu ya kugombea ubunge. Ninawashukuru sana kwa baraka zao, kwa sababu hii fedha ambayo imetoka, ni wazi wako watu wengi pengine watatoa hizo fedha baadaye, lakini wao kama wazazi na wametoa mwanzo kabisa, ninawashukuru kwa sababu wameianzisha safari ambayo wameona wao kama wazazi wawe sehemu ya hiyo safari. Pengine ningeweza kupungukiwa na hizo fedha za kwenda kuchukulia fomu, lakini naona wazazi wameona mtoto wetu asije akaacha kuchukua fomu kwa kukosa fedha. Kwa hiyo ninawashukuru sana kwa upendo wao, lakini pia kwa heshima kubwa ambayo wamenipa. Ninawashukuru na mimi niwaombe waendelee kuniombea ili niweze kutimiza ndoto zao, lakini pia ndoto zangu na ndoto za Watanzania ambao wanahitaji kuhudumiwa.